Welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Yeah. So hii ni ile bag ya mic. So now today is an update about the mics. So naweza sema confidently that I discovered what was the mistake. Video ya mwisho yenye tulikuwa tumepost, nilifanya test ya hizi mic na hii P4. So when I tested them, audio ikuwa clear, haikuenda poa. So I did a mistake. I thought that I'm supposed to use the audio from the phone, na ndio yenye iliingia kwa mtaro, ilikuwa inakatika katika, haiko iko sawa, haitoi audio clear direct. But without knowing that the SD card had recorded another audio. So hizo audio mbili you're supposed to merge them when ukiedit. Unaweza tumia CapCut, kuna hiyo option ya kumerge hizo nini mbili. So this today's video hiyo yenye nafanya saa hizi ndio nitafanya nayo pia hiyo experiment ya kumerge videos. So if you watch this one iko na sauti mzuri, just know that imeingiana. So now it's almost a week nikistruggle kufix EP4. Kitu ya kwanza unafaa kujua, you have to know every cable. Iko na tuwaya twingi tudogo. You have to know those cables. Halafu you have to know which channels to use, kwenye unaweka mic, kwenye unaweka nini ya kwenda kwa simu, because I'm recording with the phone, si camera. Halafu the way utakuwa unaipower, ukiweka kwa stima direct inaweza kuwa na kanoise fulani. So it's either you do with battery ama you do with a power bank. Power bank ni better cause battery zinaisha haraka, inakupea kama, cause the battery nilikuwa nayo niliona inaisha haraka, nika opt power bank juu ilikuwa inahesabu kaa simu zikiwa low. So hizo battery unafaa kuzicharge. So nikazitoa battery nikatumia power bank. The power bank can do long time ukirecord. So what you have to do is you have to remove the SD card, then combine the audio from the SD card with the video that you have from the beginning to the end. Since unatumia CapCut ya free, that means you have to make sure that the audio yako zinalingana vizuri sana. So once umewasha camera, you know that hiyo audio unaifix hivyo from the beginning to the last. Inshallah itaingiana. Cheki. So far, alafu sitaki zikuwe na kwa hizi earphones cause nikiongea naisikia. So let me remove them from here. Acha ni reduce hiyo volume ya earphones kabisa. So I hope sahi audio itakuwa much better cause nime reduce kabisa ndio isikuwe na echo, cause the moment zilikuwa hapa nilikuwa nazisikia, so imebidi nizitoe. So naweza sema hii video iko sawa. Hiyo ingine ilikuwa ni pod equipment upgrade 001 ndani ya mtaro. If this one goes well, itakuwa ni equipment update 002. We got it. Kitu kaa hiyo tunaona vile tutaiweka. So size iko poa sana, and I tell you the voice ya hizi mics, ukisikiza ile audio iko kwa SD card is fucking clear. Unafaa tu kuiclean tu kidogo, unaiclean tu kidogo, na once umeiclean hiyo kidogo, iko perfect, iko sawa kabisa. So it was a good choice to make to go for a P4 na to go for this dynamic mics, hii Shure SM58, SM58. It was a good choice to make. So inshallah from now henceforth tutakuwa tunapiga story for long, haikatiki ovyo ovyo. Pia tunaweza kuwa na wasee tunakaa tutapiga nao story. Itakuwa ni very interesting, unajua. So for that one week ikiingia kwa mtaro nikiboeka, nilikuwa naenda pale kwa 28 Commandments. Napitia pitia kitabu moja interesting mbaya sana. That is hii kitabu huwezi kuamini Kibe ni aliandika. Hii kitabu iko very interesting than Kibe. Hii kitabu is more interesting than Kibe. Huwezi amini Kibe ndio ameandika hii kitabu, but it is really very good. Unaweza relate. Examples ziko sawa. Part ilinibamba ni kuna dem alikuwa anambuyanga gifts. Alafu Kibe alikuwa anaishi kwa huyo dem. So huyo dem akimbuyia gift, Kibe alikuwa anasikia ni kaa slap. Na anakuja anamwambia Kenothia uka guyeno, chukua simu. Chukua boxer umbo wewe. So kila gift ilikuwa ina feel ni kaa slap. Anako tu hapo anakubali tu ma gift. So it's very interesting by the way. Hii, yeah, bado tunaipitia. So anyway, hata saizi tu nilikuwa nasikiza msee fulani. Huyu msee kila saa mimi husikiza business idea zake zinanimaliza. So kama kuna hii moja alikuwa anasema that, nitaweka hiyo video itakuwa ina play hapa. Alikuwa anasema that Ukiwa na 300K, enda na huko Garissa ununue camels, ngamia. Ununue ngamia kama tatu. I think alisema tatu ama nne, kama unaweza bargain vizuri. Uziwe soso ama wanchoni wanchoni tatu ama nne. And then ukishanunua hizo ngamia, uzilete hii side ya Nairobi. So ziko na expenditure yake ya kuzimaintain si expensive sana, juu anasema inaweza kula anything. On top of that, ni ngumu sana mtu akuibia ngamia. Ngamia hazi need security sana, ni ngumu ziibiwe. So and kukula zinakulanga ti anything. So na ni maji tu zitataka, na maji tu inakunywa maji from anywhere. Nikaa tu zile ng'ombe unaonanga zikizurura, tuseme kama kasasa, zingine unaonanga Masai na mang'ombe, unashangaa hizi Masai ng'ombe zinafanya nini Kasarani? So nikaa kitu kama hiyo. So as you move along the way, utakuwa unaenda ikikula kula nyasi, mnafika place mna relax, inakula tu nyasi, inakunywa kamaji. So maintenance ikuangi very high. So anasema ukishanunua hizi ngamia 300K, tuseme umenunua ngamia tatu, ni so ukuje uzishelishe, utengeneze kitu kiapa nyuma, upe maboi watatu waanze kuzunguka nazo. And then per day unaitisha, ilikuwa ni thao ama ni 15. So hiyo hesabu yote akipiga, kuna vile iliend up sijui 7M. Huyo mzee ako na business idea zingine unishangaza. Ushaisikia business idea hata unashangaa. Ai. Na kwani unabeba customer kila siku? Jua nakupigia hesabu ya daily, monthly, alafu by the end of the year. So unashangaa hakuna siku hujabeba hii ngamia. Hata utoe tuseme ibebe 300 days, 300 days, 300 days, si kila siku ita make the same amount. Saa zingine hata ita make shit. Saa zingine mtapata mtu mmoja. Ni watu gani hao wenye wanataka kubebwa na camels kila saa? So kuna hizi business ideas zingine unasikianga, yeah, unless wewe uko mavitu, haiwezi work. On the same thing pia nimesikia msee fulani akisema story ya kuku. But unajua sasa story ya kuku ni kama story ya chumvi. Ukisema ati imagine ukibuy chumvi alafu uzie makeja kama 20 million. Tuseme hata Kenya tuko 50 million sisi wote. So target 2 wase 20 million. Unajua unakafunga mbaya sana, hiyo ni 20M. Lakini unasahau that si wewe peke yako unauza chumvi, na si wewe, si kitu umediscover already. Saa hizi tunakula chumvi. The probability hata tutabuy it's very high because already niko na chumvi. Unaona? So the same thing na mayai. Unaonanga, weka kuku uze mayai. Nakuwa like okay, uko na place umeitisha mayai mingi? Hapana, nitapata tu. Ni sawa unaweza pata, yes, but calculate inaweza take some time. Hiyo mayai utakuwa unapeleka wapi? Juu expect uanze kupata tray 10 leo na 5 zinaenda, iwezi. Ita take some time, ita take some time. Na I think mayai pia huwa zikai sana, but pia huwa ziharibiki haraka sana. Uweza. Kitu I think inaweza kuwa tricky ni kuku. Kuku hivi unaweka kuku za kuchinja, I think kuna mahali zinafikanga inakausha nyama. So kuna vile, kuna zile business ideas zinaweza work, but kuna zile zenye saa zingine nasikizanga nacheka tu. Kama huo msee tu, huo msee wa Makamel, kuna ingine alikuwa amesema that msee wa MJE, imagine per day unalipwa 500, so akasema per week utakuwa na thao tatu. So per week uko na thao tatu, save thao moja. Hizi thao mbili wewe jua ni za kudishi ama ni za na rent kwenye unaishi, lakini usiguze hii thao. Ukisave thao daily for 300 days, toto hizo si inania iko na 65 days, toa hizo 65 days. Hizo 65 days ni zile sikujenda kazi, maybe ulikuwa usikii fiti, kuna skuli kata sana, so toa hizo masiku. Kuna ulikuwa na masande, toa hizo na kuku na kazi, alafu umebaki na 300 days daily umesave thao, that means uko na 300K. Unaona? So uko na 300K unaweza buy gari hata kama si mpya, but huwezi kosa kagari kafiti. But pia nikashindwa, hizi thao mbili ndizo nakula ama hizi siku nikifanya kazi sikuli. Juu hizi thao mbili ndizo nadishi, ndizo rent, ndizo kila kitu, ndizo token, ndizo maji, ndizo dustbin. Ai, kuna vile itakuwa ni ngumu. Nikiwa msee wa mjei sana, yeye anapena example na msee wa mjei. Anasema per week ukiearn thao tatu, save thao, in a month, in a year utakuwa na 300K. But unaona hiyo nimesave in a week, sija save in a day. So that means pia hii 300K ita take so long before nifikie hiyo 300K. So yeye hupeana business idea zingine unimaliza mbaya sana. Sasa hata nilimfollow juu hizo tu, nisikiza tu idea anapeana. Anasema idea zingine zinaingia kwa mtaro mbaya, zinaingia kwa mtaro ka ile audio ingine. So yeah, Anyway, hapa ni East Side, like, subscribe and comment, finya notification button pia. Sasa equipment ziko fiti. I think this audio is more clear than any other audio before. And yeah, tutaendelea hivyo. Very soon tutakuanza kuwa na maguest. Sasa nitaanza kuinbox watu hapa na pale, ni aje? Hey, babe, hey, aye, habari. Tacheki nani atakamua kwanza tupige story na yeye. Hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.